La kutazama na kuona, lakini kazi nzuri wameifanya kuvuka katika hatua ya makundi.
Nzuri ya kuvuka hatua ya makundi. Leo wako hapa kitetea bendera ya nchi yao. Patrick Neveu mapema kabisa ameanza kuandika notes. Leo jumba amelivua mapema tu, yuko na shati kuonyesha shughuli pevu na umuhimu wa nafasi. Bertrand Traore piga pasi misha uwanja sasa, mpira mrefu anakimbilia kule Dango Abubakar amekaa kwa uzuri kabisa. Sydney Evrard Obisa kapira juu juu, Blati Toure kwake Adama Gira, Issa Kabore jaribu kuondoka, mwamuzi anasema twende. Issa Kabore bado yuko na mpira, jaribu kumchekecha mkuu tena, Issa Kabore ka cross, mwamuzi anasema ni nini?
Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba yamefanyika madhambi na anakwenda pale Manga akiwa anakwenda kujaribu kuzungumza na mwamuzi, lakini wakati huo huo mwamuzi amekuwa mkali kweli kweli. Jiyed, mwamuzi huyu bila shaka
Mwamuzi ameweka ni penalty, ameweka ni penalty, na unaona tayari mwamuzi msaidizi amekwisha kusogea katika eneo la 18 katika mpira ambao haukuonekana kama ungeweza kuwa na madhara kiasi cha kuzaa penalty, lakini angalia namna ilivyokuwa, aliingia Issa Kabore ndani akakanyagwa na Sydney Evrard Vierino Bisa. Angalia namna ilivyokuwa, aliweka cross, mwamuzi akaamuru itakuwa ni penalty itakayopigwa. Timu ya taifa hii leo akicheza mchezo wake wa 61, magoli yake 12. Tuone leo itakuwaje, yeye uso kwa uso na Joel Monome. Bertrand Traore, mwamuzi anasema nyie msiingie katika box. Bertrand amekosa, mpira umegonga nguzo.
Ilikuwa ni nafasi adhimu ambayo ameipata. Kama Umalo haelewi kile ambacho kimetokea, lakini wakati huo huo Jean Noel Monome, unaweza kusema huu ndio wakati ambao kwa golikipa nguzo inakuwa kitu muhimu, lakini wakati huo huo anatoa kadi Jiyed kwa Aaron Salem Boupendza. Kile ambacho kimetokea akiwa anazungumza sana, mwamuzi amempa kadi kwa kumuonya. Ilikuwa ni penalty nzuri kimwacha golikipa upande mwingine, lakini jaribio lake ni kwenda juu zaidi na kulenga lango nguzo.
Gustavo Sangare weka mpira mrefu juu juu, fanyiwa madhambi Gela Kanga kwa chini ya kigagaa kwa maumivu. Nikumbushe tu kwamba Bertrand Traore pengine ingekuwa nafasi adhimu kama angefunga hapo ili kuweza kuweka hai matumaini ya wana Burkina Faso wote, matumaini ambayo pengine angeanzia nyumbani kwa kuwa yeye ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Burkina Faso Vieux Traore Isai. Weka pasi huku, lakini mpira umepotea. Gustavo Sangare ongea na sasa Burkina Faso anza kuondoka, Dango Ouattara kaweka kwake Bertrand Traore. Nilisema dakika chache zilizopita mara baada ya kukosa penalti, bado ana muda wa kusawazisha makosa, bado ana muda wa kusahihisha makosa, bado ana muda wa kurekebisha pale alipokosea. Unaambiwa kila kujikwaa si kuanguka, lakini kosa si kosa mpaka pale utaporudia kosa. Lakini haiwi hivyo kwa Bertrand Traore ambaye anarejesha tena heshima ya Burkina Faso akiwa mbele kwa bao 1-0. Gustavo Sangare aliweka pasi kwake Edmund Tasuba, ikapigwa pasi na Dango Ouattara akiwa ametazamana na Joel Monome, golikipa wa Gabon, akakimbia katika nafasi. Bertrand Traore akautambaliza mpira kidogo taratibu, wakaingia katika nyavu za Gabon.
Unaweza kusema kile ambacho amekifanya ndicho ambacho amekuwa akikifanya mara zote, na unaweza kusema pia mchezaji mkubwa huwa anatazamwa pale ambapo amekuwa akifanya maamuzi hasa magumu. Alipoteza nafasi nzuri ambayo ilikuwa ni kwa kupitia mkwaju wa penalty, lakini nafasi aliyoipata akiwa mbali na lango akafanya maamuzi sahihi Namna ambavyo ameusukuma mpira akiisukuma kwa kutumia
Weka pasi za kule, anakimbilia Dango. Dango Bakar Faisal Watara. Bertrand Traore bado kuna mpira amekataa Bruno Manga. Mwamuzi anasema foul itakuwa hapo, mpira utapigwa kuelekezwa Unakola kadi nyekundu bila shaka itatoka. Kadi nyekundu bila shaka itatoka, ndio Sini Evrard Vierino Bisa ameonyeshwa kadi nyekundu.
Ili kutamatisha dakika 90 za mchezo.
Wekwa kona ndani kuweka kichwa. Bruno Kwele Manga. Bruno Kwele Manga. Yafaa nini kuwa kiongozi kama hauonyeshi mfano? Yafaa nini kuwa nahodha kama huwezi ukakiendesha chombo katika eneo sahihi? Chombo cha kuzama hakina usukani, lakini kwa Gabon haionekani kama ni chombo cha kuzama, kwani usukani umeshikiliwa na nahodha Bruno Ecuele Manga anayeruka juu zaidi ya wengine na kukwamisha mpira katika wavu. Gabon dakika za jioni kabisa, maji ya uvuguvugu unaweza ukasema wanarejea tena mchezoni. Gabon 1, Burkina Faso 1.
Ukitazama utaona ni kama mpira wa kujifunga hivi.